Sinusitis imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana, lakini hapa nitaongelea makundi machache ambayo yako hatarini kupata changamoto hii. Kundi la kwanza ni watu wanaovuta sana sigara. Ukiwa ni mvutaji wa sigara kwa kiwango kikubwa au tumbaku, upo hatarini kupata changamoto hii. Lakini kundi la pili ni kundi la watu ambao wana kinga ya mwili ni dhaifu sana. Hapa nazungumza na watu ambao wana maambukizi ya VVU au wale watu ambao wanatumia tiba za mionzi. Lakini kundi la tatu ni watu ambao wanapenda sana kuogelea, watu wanaoogelea kwenye maziwa, kwenye madimbwi. Hawa ni watu wako kwenye hatari zaidi, kwa sababu kule kwenye maji mengi kuna hewa nyingi chafu chafu, kwa hiyo hupelekea kupata maambukizi ya bakteria katika maeneo yao ya pua. Lakini kundi lingine la nne ni kundi la watu ambao wana changamoto ya pumu au athma. Hawa ni watu ambao wanaweza kuwa katika kundi hilo. Lakini kundi la mwisho ni kundi la watoto wadogo, yaani watoto aidha ni wachanga au wale ambao ni chini ya umri wa miaka 15. Lakini pia wanaweza wakapata maambukizi haya kupitia mashuleni, kwa sababu wanakutanikana na watu wengi sana. Hivyo ukiwepo upo kwenye haya makundi na haujui namna gani ya kujikinga na hii changamoto ya sinusitis, unaweza ukachukua namba yangu hapo kwenye profile nikusaidie kukupa mbinu na utaratibu maalum ambao utautumia kuweza kujikinga na hii changamoto. Share, like, comment na wengine wengi waendelee kunufaika zaidi.